Akisoma risala ya utii wakati wa kufunga mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria oparesheni miaka 60 ya Muungano wa kikosi 832 KJ Ruvu mkoani Pwani, mmoja wa wahitimu wa mafunzo hayo Hilda Silvatory Edward amesema pamoja na mafunzo hayo kuwafunza nidhamu, ujasiri, pia amewafanya kuwa wazalendo wa kweli kwa nchi yao.
Katika mafunzo yetu ya awali, makamanda wetu wakiongozwa na kamanda kikosi Kanali Peter Elias Mnyani wametufundisha ukakamavu, ujasiri, utii, uvumilivu pamoja na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo haya vijana tumeweza kujifunza kuwa wazalendo wa kweli kwa taifa letu kwa kulipenda, kulilinda, kulitetea na kujitoa kwa hali na mali wakati wote ili kuhakikisha amani na mshikamano uliopo unazidi kuimarishwa na rasilimali za nchi yetu hazipotei kwa namna yoyote ile. Tunaahidi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kujenga uchumi imara kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naye mkuu wa kikosi cha 832 Ruvu JKT Kanali Peter Elias Mnyani amesema mafunzo hayo ya miezi 3 kuanzia Juni 19 mwaka huu yameshirikisha vijana mbalimbali wakiwemo walemavu, huku akitoa wito kwa wazazi kuacha kuwaficha majumbani vijana wenye ulemavu, kwani amesema kufanya hivyo kunawanyima haki hiyo ikiwemo ulinzi kwa taifa lao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana waliohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali kulingana na silabi iliyopo, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu kama ulivyoona mbele yako amepita hapa, stadi za maisha na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Aidha, vijana hawa wote wamekidhi viwango vya ufaulu vilivyowekwa kwa mujibu wa silabi. Ni imani yetu kwamba elimu hii walioipata imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa kwa uhodari na weledi mkubwa katika kulijenga taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na masomo ya darasani, vile vile vijana hawa wamejifunza mafunzo ya vitendo na hivyo kuwajengea kuwa wakakamavu, ujasiri, kujiamini na hivyo kuwa tayari kwa ulinzi wa taifa lao wakiwa wazalendo waliopikwa na kuiva. Aidha, kikosi hiki ni moja ya kambi ambayo inachukua vijana wenye mahitaji maalum ambao wamepata huduma stahiki kulingana na hali zao. Hivyo narudia tena kuwaomba wazazi msiache kuwaleta vijana hao, kwani inawasaidia kujichanganya na wenzao na kujiona kwamba nao vile vile ni sehemu ya jamii.
Mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa mawazo ya mwasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa. Baba wa Taifa aliwahi kusema maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kuihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo, kwa kutumia mafunzo walioyapata, vijana watatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo. Naamini kuwa mafunzo haya mliyoyapata mmekuwa tayari kutumikia na kulinda taifa popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndiyo maana imeendelea kuliongezea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili vijana wengi wapate nafasi ya kujiunga katika mafunzo ya JKT. Niwatake vijana mkawaelimishe wadogo na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo ya JKT pindi wapata fursa ya kujiunga na mafunzo ya JKT wawe tayari kufanya mafunzo haya.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo katika uwanja wa Ruvu JKT maarufu uwanja wa Mabatini, mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa Alhaji Aboubakar Kunenge amewataka vijana kutumia fursa ya mafunzo hayo kwa ubunifu ili kuwezesha taifa kuondokana na vijana walalamikaji.
Nyinyi mmepitia jeshi la kujenga Taifa. Taifa letu litajengwa mkiwa wazalendo, mkiwa waadilifu, mkiwa mna weledi, lakini kubwa zaidi mkiwa wabunifu kwa fursa mbalimbali zilizopo ili kuhakikisha taifa letu linasonga mbele kwa kasi. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais. Nilimsikia akisema wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nchi yetu iko salama. Kwa hali hii inayoiona, hatuna shaka nchi yetu kweli iko salama. Nikiwaangalia nyie, naiona Tanzania yenye neema zaidi, naona Tanzania inayolisha dunia kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, naiona Tanzania inayoongoza kiuchumi. Nikiangalia naona Tanzania yenye vijana wanaozitumia fursa badala ya kulalamika. Nikuangalia naona nchi yenye neema na matumaini. Hatuwezi kuwa na taifa la vijana wanaonung'unika. Dunia nzima, nchi zote zilizoendelea, mtaji wake ni vijana, vijana wachapakazi, wabunifu na kuleta matokeo chanya.
Katika mahafali hayo, wahitimu wa mafunzo ya jeshi la kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, vijana wenye ulemavu wametajwa kufanya vizuri na kupatiwa tuzo mbalimbali.